Unajua kuna wakati unaweza kuwa unafanya kitu ukakifanya ukakifanya ukakifanya, baada ya kukifanya muda mrefu ukajikuta umejenerate au umeanzisha mapenzi makubwa sana juu ya hicho kitu. Sasa hiyo ndio story iliyonitokea mimi. Naomba niseme kwamba mimi nilikuwa nasoma sana vitabu vya Kiingereza. Nilikuwa napenda sana kusoma vitabu vya Kiingereza. Sawa. Vya Kiswahili vilikuwa vichache, yani tena vile ambavyo labda vimeshinikizwa kwamba ni mtu namfahamu au topic nzuri, labda cover nimelipenda, so vitu kama hivyo, au story au, lakini sana nilikuwa si msomaji sana wa Kiswahili. Lakini muda mchache hapa, miezi kadhaa, nimekuwa nikispendi muda mrefu sana nasoma vitabu vya Kiswahili sasa hivi. Na naweza nikasema kwamba hongera sana, naona waandishi wa kike wamecharuka sasa hivi Tanzania, sio mbaya. Unakumbuka tuliongelea Hati Nafsi ya Lilian Mbaga? Alafu kuna hii kitabu kingine hapa nitakiongelea katika episode inayofuata baada ya hii. Hiki kinaitwa Maadui 10 wa Mwanamke na Jinsi ya Kuwadhibiti ili Afanikiwe kwa Haraka. Anaitwa Petrida Kachi, huyu binti ni Mtanzania anaishi Ujerumani. Kitabu kizuri sana. Episode inayofuata baada ya hii. Kama unatazama sasa hivi, inayofuata itakuwa ni hii kitabu, okay? Leo hii nataka niongelee kitabu cha Laura Petit kinaitwa Kiroba Cheusi. Watu wengi sana wamefanya review ya hii kitabu, wengi sana wanakipenda. It's one of the best, I'm telling you. So leo ndo tutasoma hii kitabu na nitakwambia baadaye kuhusiana na kitabu hiki hapa. Kitabu gani? Baada nikishamaliza nitakiongelea kidogo. So kwa sasa hivi tupate break fupi, nikirejea tutasoma Kiroba Cheusi ili tuone ni kitabu cha aina gani, kiroba gani kinahusiana na nini. I don't know, let me just have my sip. Na tumerejea tena, hii ni Tusome Pamoja ya Success Path, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unaniona hapa, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata video zote mpya ambazo zinakuwa zinatoka hapa. Leo hii kwenye Tusome Pamoja nataka tusome Kiroba Cheusi, kitabu cha Laura Petit, wengine wanamuita Laura huko mitaani Uswahilini, we Laura. Lakini huko Ulaya Laura, so Laura Petit. Kama kawaida kile kitabu kina blurb hapa nyuma kimeongelea kwa ufupi story yake, lakini sipendelei sana kuisoma hii kwa sababu hii ni story kwa ufupi, yani ambayo inataka ikupe picha fulani. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kupitia at least chapter moja tuweze kuona kwamba hii kitabu kinahusiana na nini. Ni riwaya ya kubuni ambayo kaibuni mwenyewe. Anasema kama chochote kitaendana na story ya nje, either majina au story ya ndani, basi ifahamike kwamba hiyo ni sio jambo la kukusudiwa, isipokuwa ni sadfa tu, yani coincidence. Na ni kitabu ambacho amekidedicate au amekitoa maalum, amekiandika maalum kabisa kwa rafiki yake mpenzi anaitwa Pascalina H Kaseka. Wow. Sijui kuna nini kitokea mpaka akamdedicate kitabu. Ningependa kujua kutoka kwake mwenyewe, nafikiri tutamtafuta baadaye tuongee naye. Anasema urafiki wa dhati baina yetu umekuwa tunu maishani mwangu, maishani mwake yeye. Wow. That's nice. Laura Petit, kitabu cha mwaka 2019 cha moto kabisa. Tena na story ya moto kabisa. Ni moja ya project chini ya Uwaridi. Uwaridi ni nini? Ni umoja wa waandishi wenye dira, umoja wa waandishi wa riwaya wenye dira. Uwaridi Riwaya Fund ambao ndio wameweza kusimamia kazi hii. Kwa hiyo kama nawe ni mwandishi pia wa riwaya wa hapa Tanzania, uwe wa kike au wa kiume, unaweza ukatafuta Uwaridi ambao maybe huenda ikawa bahati yako, maybe the next project ikawa ya kwako wewe. Sasa leo tupo na Kiroba Cheusi, kitabu ambacho kizuri sana, cover limedesigniwa kwa staili yake, inaonyesha ni ukuta fulani wa matofali ya kuchoma, kuna kama giza fulani afu kuna kiroba kiko pale cheusi kimefungwa kamba yake ya njano hivi. Kina nini? Kwa nini kiroba cheusi? Let's see, kina chapter ndefu ndefu. Chapter ndefu ndefu kama page 3 hivi. So let's see tutakapoishia, tukiona story inakolea, lakini lengo ni kwamba uweze kukipenda kitabu hiki na nikufikisha sehemu uweze kuona kwamba maybe you wanna buy it. Lakini hata kama sijaingia huko, nataka nikwambie hiki kitabu ndiko ukisoma. Mimi nimeshakisoma tayari. Sehemu ya kwanza, Kiroba Cheusi. Palisha kucha, pakuche mara ngapi? Ni vile tu huyu Morena alilala chakari. Asubuhi hii ya saa 4 kwake ilikuwa ingali liamba. Alilala kifudifudi, fofofo. Ghafla tu kuna mtu alimtoa katika ule ufofofo, Akamkera, alimkera hasa. Kivivu aliinua shingo yake akakigeuza kichwa chake kwa upande mwingine, akasonya. Mawenge ya usingizi na uvivu uliomjaa vilimpa hali ya kutaka kuendelea kubadili uchago kila dakika. Licha ya jua la asubuhi kuhazinika nuru ya kutosha mle chumbani, akilini aliutaka utulivu kwa gharama yoyote ile, ili japo apate kukimaliza hicho kipande cha usingizi kilichomzidia, ambacho hata hivyo hakujua kingekwisha saa ngapi. Alitaka kulala, kulala tu mpaka mwili wake utakapomruhusu kutalikiana na kitanda. Aliyemkera akamkera tena. Mchicha, matembele, majani ya kunde, mchicha tembele, mchicha tembele, majani ya maboga. Nacheka kwa sababu haya maneno haya yanafanana na bwana mmoja anafanya hiki kitu huku mitaani kwetu. Msikia asubuhi hapa. Ile yeye huwa sana sana yeye huwa ni yeye anazoga sana njegere, na yeye utasikia njegere, mayage mabichi, njegere, marage. That guy is funny. That guy is very funny. By the way, let me warn you. Laura Petit ni mwandishi ambaye anatumia sana Kiswahili, lakini anajitahidi sana kuchimba maneno ya Kiswahili ambayo hayatumiki, ni Kiswahili kama kile cha zamani kidogo. Kwa hiyo ndio ambacho unaenda kukisikia leo hii. So tuendelee. Huyu muuza mboga ndiye aliyemgutua kutoka usingizini, kwani alikuwa akichuuza biashara yake ya mboga za majani karibu kabisa na dirisha la Morena, dirisha lililokuwa upande wenye kichochoro kilichopakanisha chumba alichokuwemo na nyumba ya jirani. Mchuuza mboga alisimama hapo kichochoroni pamoja na wateja wake waliokuwa wakichagua mboga kutoka kwenye tenga. Wakafanyiana mizaya hapa na pale iliyosindikizwa na vicheko vya juu na chini. Kelele zao zilimfanya Morena ajihisi kama mtu anayepigiwa zumari sikioni. Akasonya tena. Msonyo mrefu uliobeba uzito wa makumi ya maneno. Maneno aliyotamani yawasilishe hisia zake kwa sauti ya kuhutubia umati. Alichefukwa. Naam. Ikawa kama vile huo msonyo wake ulimuhimiza mchuuza mboga akoleze tena kibwagizo chake maradufu. Akamvumilia kidogo huku akiinua tena shingo yake na kusikiliza sauti za wateja wake. Akaitambua moja ya mtoto wa mpangaji mwenzake. Somoe, we Somoe! Akaita kwa sauti ya kukaripia, na Somoe mwenyewe akaginiza kwa sauti ya juu, Abe, hebu niondoshe huo mnada wenu hapo dirishani. Morena akatoa amri yake kwa sauti ya chini kidogo, huku akiabana mate yaliyomjia ghafla kinywani. Hakuona pa kuyatemea. Akakunja ndita kadhaa usoni. Kwanza alikereka kwa kule kugutuliwa usingizini. Pili, ile adha ya kujaa mate ilimkalifisha nafsi. Na mwisho ombi lake la Somoe lilipita kimya kimya kama kivuli. Muuza mboga naye kama mtu aliyefinywa alianza tena kuchuuza biashara yake kwa sauti. Safari hii Morena hakusubiri mbivu ziwe mbovu. Alitoka kitandani, akasimama na kuikaza kanga yake kifuani. Ngoja nikamshikishe adabu, akajiapiza. Alipita katikati ya chumba chake akivipamia vitu vilivyotupwa sakafuni, shagala bagala, hapa nguo, pale viatu na makorokoro yake mengine chungu nzima. Alihangaika na kitasa kwa takriban robo dakika wakati akifungua mlango ambao ni dhahiri ulikuwa mbovu. Pale nje ya mlango wa chumba chake alitafuta ndala yake moja na asiione. Akaivaa hiyo moja iliyokuwepo na kuanza safari ya kuelekea nje. Alimpungia mkono mpangaji mwenzake aliyepishana naye, akishindwa hata kujibu kisawasawa salamu aliyopewa. Kwa kule kuyakonga mate kinywani, aliukusanya mdomo wake akautanguliza mbele mithili ya mdomo wa bata. Akatoka nje na kuyatema upenuni mwa nyumba, akayafukia kwa mguu uliokuwa peku. Haikuleta maana kuvaa ile ndala moja na kisha kwenda kuyafukia mate kwa mguu uliokuwa peku. Hiyo ndio falsafa ya maisha, kupata na kukosa. Wanaokosa ndio wenye kutumika na kusulubika. Interesting. Twibe. Morena aliiongoza miguu yake kuelekea upande wenye uchochoro. Alimfungia kibwebwe muuza mboga kana kwamba alitaka kwenda kulala akishamfukuzia mbali. Alipofikia ile kona inayoelekea uchochoroni, akausikia mlio wa bodaboda, mlio uliomgeuza shingo. Aliyemuona akamfanya asahau yote aliyomtoa nje. Akakigeuza kiwiliwili kizima kumtazama mgeni aliyewasili. Alikuwa rafikie Fatumata Mzinga, somo yake wa kufa na kuzikana. Alitulia akimtazama namna alivyoshuka toka kwenye bodaboda, Mwili wake tipwatipwa uliogawanyika kike kisawa sawa ulitibwirika, na mshukaji mwenyewe aliongeza sifa za mkwezi kwa kuudandia mnazi. Aliujaza madoido ule mtibwiriko. Wanaume waliokuwa upande wa pili wa barabara palipo na karakana ya fenicha wakameza mate ya tamaa. Wengine walijikohoza na wengine walikaribia kuviranda vidole. Wakaingia ndani, Morena akitangulia na Fatumata akimfuatia. Mule ndani Fatumata akaanzisha maongezi mara tu baada ya kufunga mlango na kwenda kuketi kitandani. Nilijua nikifika kwa mzee Hiza nitakuta wanatembeza daftari la rambirambi. Akazungumza akimtaja baba mwenye nyumba aliyopanga Morena. Ah, kwa lipi? Morena akauliza huku akiumba uso kwa mshangao. Yale mapombe makali uliogida jana. Mwanamke unakunywa kiama? Akampigia saluti. Nikajua utaunguza hadi utumbo, maana ile mijibaba jana ili kuvulia kofia ujue. Chupa ya 9 jicho kodo. Kope zimekuchanuka kama mizizi. Fatumata aliongea akitoa macho na kuchezesha mikono kuyasindikiza maneno yake. Morena akacheka. Alicheka vile mwenzake alivyomsifu na kumsagua kwa pamoja. Tena, mbona ungenikuta nimelala kama si muuza mboga mmoja mpuuzi alionikatisha usingizi wangu? Morena akalalamika akiutafuta mswaki wake kwenye stuli pana iliyokuwa na vitu vya kila aina. Vipodozi, misumari, kalamu mbovu, dawa zilizokwisha muda wake, mpaka karatasi za vocha zilizotumika. Stuli ilijaa hobela hobela. I love these words. Akaupata mswaki. Pasipo dawa aliuchomeka mdomoni na kutoka nje. Alimwacha Fatumata anapitisha macho kwenye kipande cha gazeti kilichotumika kufungia dagaa mchele. Kufungia dagaa mchele waliokishaliwa tangu juzi. Dakika moja Morena alirejea ndani. Akautupia mswaki wake juu ya ile stuli. Kwanza niambie, jana uliondoka na nani kwani? Haukuokota garasa kweli? Fatumata akamdodosa Morena aliyekuwa akiukagua uso wake kwenye kipande cha kioo. Kioo kilichokuwa kimetundikwa kwenye msumari ukutani. Aliutazama uso wake, akazitazama nywele zake ndefu zilizopakwa rangi mbili tatu tofauti kiasi cha kufanana na mtu aliyejitwika jogoo. Akizitazama nywele zake ndefu zilizopakwa rangi mbili tatu tofauti kiasi cha kufanana na mtu aliyejitwika jogoo kichwani. I say, okay. Morena akacheka kwanza. Kama ilivyo haiba yake, alicheka akigeuka na kumtazama Fatumata kwa bashasha. Mimi huyu niliyonyonyeshwa Mimi huyu niliyenyonyeshwa mataputapu nikalewe zile bia zenu za mafungu. Akasonya. Bia ya 9 nikikurembulia, jua nimekuhurumia sana. Kijukuu cha mwana wa harashi wewe, jambazi bila bunduki. Fatumata akashadadia akifinyanga kile kipande cha gazeti na kumtupia Morena, huku akitoka kitandani na kuketi sakafuni. Hizi kazi zenu ukijifanya unajua kulewa, utakopesha kiuno hicho kila siku. Hiyo ni sehemu tu kidogo ya chapter ya kwanza ya Kiroba Cheusi. Ni riwaya ambayo unahitaji kuitafuta. Ni riwaya ambayo unahitaji kuitafuta kwa wale ambao wanapenda kutengeneza tabia ya kusoma ili wawe wasomaji zaidi. Kusoma story ambayo inaweza kuwa inakupa mwendelezo fulani ili kuisoma. Naamini kabisa kitabu hiki kinaweza kufikisha sehemu. Ngoja nikusomee blurb hii sehemu ya nyuma hapa kidogo. Hii tu hapa, afu utakitafuta kitabu. Mwanadada Morena alipoilazimisha nafsi yake kushawishiwa na shoga yake Fatumata kukiiba kiroba cheusi kilichosheheni almasi, aliamini kuwa hiyo ingekuwa ndiyo njia pekee ya kuaga umaskini uliowaelemea. Ni mpaka pale ndoto hii ya utajiri wa haraka inapowageukia na kuwa jinamizi la kutisha, ndipo anapobaini kuwa walikuwa wanacheza pata potea kwa kukichokoza kifo chenye uchu. Kinachofuatia ni saa 72 za kufa na kupona. Wanajikuta wakihaha huku na huko, usiku na mchana, mjini na msituni, katika mchaka mchaka wa kunusuru uhai wao.
Anapotokea mzee Shata na ahadi ya kuwanusuru kwenye kifo kinachowakabili, wanajikuta butuani pale wanapogundua kuwa yawapasa kwanza kukikabili kisanga kingine ndio wanusurike, ilhali muda ukizidi kuwatupa mkono. Wanapokutana na mtu mwingine aitwaye Tarik Dizo, ndipo mchaka mchaka wao uliowagharimu machozi, jasho na damu unapoingia kwenye mtanziko mkubwa unaomlazimu Morena kuamua kati ya utajiri, uhai na mapenzi. Kipi kina thamani zaidi? Kiroba Cheusi ni simulizi isiyopaswa kukoswa, ikiwa imesheheni visa vya kusisimua, mikasa ya kuogofya, taharuki za kushtukiza na mipasho ya kufurahisha, huku ikijikita kwenye thamani ya urafiki wa kweli. Anaitwa Laura Petit, na kwa wale ambao watahitaji kitabu hiki, namba tutaziweka kwenye description hapo chini. Sasa kuna kitabu nilikwambia kwamba kingine nitakiongelea pia kitafuata. Hiki kinaitwa Ushindani wa Biashara, ameandika Bwana Godfrey Edward, Nguzo 10 za Ushindani wa Kibiashara. Kitabu kizuri sana ambacho soon kinakuja pia hapa hapa kwenye Tusome Pamoja. Success Path, each one teach one. Karibu sana, subscribe, share, like, niandikie comment yako, niandikie maoni yako, niandikie kidogo ulichokisikia kwenye kitabu hiki, maneno gani yamekushtua, maneno gani yamekuchekesha, maneno gani yamekukumbusha mbali. This is Success Path. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Each one teach one. Till next time, bye bye.